Au ulipojifunza? Kwa nini usishone nguo zote?
Inategemea
Lakini ukiweza kushona hii vipi inakushinda?
kwa sababu tu aliyenifundisha yeye hakudili na nguo za kiume. Kwa hiyo na mimi nilipojua nikana tamaa ya pesa,
Twende taratibu bwana, twende taratibu. Zote si zinakatwa vile vile, zina vile vile au inakuwaje?
zote zinakatwa.
Huwezi kuangalia nguo ya kiume ukaishona?
Naweza nikaiangalia na nikaishona, lakini tofauti kwa sababu sijaisomea. Naweza nikashona ndivyo sivyo.
Kile unachokifanya ni kile ulichokisomea.
Eh, naweza nikafanya, yani sio kama idea nayo nashona, lakini sina idea na yani kwa sababu nina idea ya kushona, naweza nikashona, lakini isiwe nzuri kama vile inavyotakiwa. Ila nguo ila za kike ndo na uhakika nazo kwamba kuanzia za maharusi mpaka za kawaida mpaka za shule, zote nashona. Ila suruali mtu anaweza akaja kurekebisha, kupunguza. Akaongezea.
Hala, mzuri bwana, salama tu. Mimi niko Magomeni Usalama, Dar es Salaam. Ushafika Usalama tu nipigie, nitakuelekeza. Au nitakupa namba watu watakuelekeza. Sawa, lakini kuna namba ya ofisi ya vijana wangu ambao wanafanya kazi hiyo ya kuelekeza watu. Haya haya, asante. Mwili wako unauzungumziaje wiki ya pili sasa?
Naona kuna mabadiliko katika mwili.
Katika mwili mabadiliko gani?
Kwanza najisikia vizuri kwa sababu kuna hali fulani hivi ya kuumwa umwa.
Mm.
Alafu pia niko kuna tatizo, si ugonjwa niseme, nilikuwa nawashwa mwili mzima nawashwa.
Mm.
Yaani kwa tatizo kama siku zote, lakini kwa kipindi hichi nilikuwa tatizo la kuwashwa. Nilienda duka la dawa pale nikanunua dawa, nikamtumia, hali ikawa bado, ndo napima tena dawa, hali ikawa bado, akaniambia kama bado nenda hospitali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikasema ngoja nijichangishe niende katika hospitali kubwa ili nikapate dawa iliyokuwa nzuri, labda tatizo litaisha.
Mm.
Maana nilikuwa najiwasha kuanzia kwenye sura mpaka mwilini kote.
Mm.
Lakini kwa sasa hiyo hali tena imepotea. Sijiwashi tena.
Mhm.
Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana. Naendelea vizuri mwili.
Mhm.
Maana ile duka la dawa niambia labda damu chafu, sijui labda una allergy, sijui.
Allergy.
Sasa Ndio kutokana na kuwasha.
Kwa hiyo katika tathmini yako vitu vingapi hasa vimeondoka katika mwili wako ambao wewe unajua kabisa hivi ishara hivi kuondoka, maana yake hapa nilipo niko sehemu kidogo pana taafifu.
Yaani cha kwanza kwanza tumbo langu lilikuwa linajaa gesi.
Tumbo linajaa gesi.
Sasa sijui kama niko na vidonda, sijui ni tatizo la vipi, sielewi.
Atajua nani naye ndo mgonjwa.
Lakini ile hali sasa hivi naona inapungua.
Inapungua kujaa gesi.
Kwa linajaa kabisa, yani sasa nikikaa nikishiba ndio inajaa. Lakini ile hali inapungua. Yaani hata mwili yani mimi niko mchovu, yani nafanya kazi hivyo hivyo tu ndio utafanyaje, lakini muda mwingine ujisikii mwili unakuwa uko mchovu mchovu.
Mume wako yuko wapi?
Mimi mume wangu alifariki.
Ah.
Muda kidogo, kwa hiyo niko mwenyewe.
Kwa kazi lazima ufanye mwenyewe. Alikuwa anasaidia hayupo.
Hayupo, afu na watoto.
Watoto wangapi?
Watoto watatu.
Watatu.
Wa kiume wawili na kasichana.
Wana umri gani?
Wakubwa.
Wakubwa.
Yaani huyo wa kwanza huyo ndio afanya mtihani form 4. Ila wawili hawa mapacha.
Alhamdulillah.
Kuna wa darasa la saba na darasa la sita.
Si mbaya. Okay.
Sio mapacha kwa kuzaa kwa siku moja, ila tu wamefatana.
Ah, ndo wanaitwa mapacha.
Yaani mapacha ya nje wanaita. Ya manake ina maana anapata ndugu yake kabla hajafika miaka 2.
Hala. Eh. Wewe tuma message tu leo tu. Wewe uko wapi? Hebu nipe muda kidogo afu nipigie tujue nini cha kufanya. Aha, kumbe watoto wakifatana wanaitwa mapacha wa nje. Okay.
Maana hata kipindi napeleka kliniki madokta walikuwa wanashangaa. Ha, hawa watoto umewazaaje? Nashukuru wamekuwa.
Shukuru Mungu bwana. Mtoto akikua kidogo kuna faraja yake.
Kuwa pia nashukuru hawajapata madhara.
Machangamoto.
Kama changamoto. Ila tu ugonjwa ulinipa changamoto, yule mwanangu nilimkimbiza nilikuwa sijampima.
Aha.
Hospitali mara kwa mara wakaniambia mlete mtoto mpime, mlete mtoto. Toka alipima ana wiki 6. Ikifika mwaka mmoja na nusu ananiambia mlete tena tumpime. Nikasema nikienda kumpima ikaonekana nao nitazimia. Maana adhabu naipata mimi kila siku kunywa dawa na mtoto wangu tena. Basi nikamkimbiza. Yaani nilikuwa nadanganya kila siku. Sijaenda naye, sijampima. Yaani sijampima mpaka akishakuwa mkubwa na miaka 8. Ilitokea tu changamoto tu ya mtaani pale. Kuna kakaangu mwenyekiti. Ikatokea siku na mtu, yaani siku na kitu kilitokea tu cha watoto kupimwa hapa mtaani. Basi watoto wangu ikabidi nao wapimwe. Kwanza yule mkubwa mpaka mdogo mpaka yule mdogo kabisa. Basi sema ilikuwa kwa sababu mama ananiambia ukija hapa amekuja hapa watu wa Pasada sijui wanasema watakupima watoto.
Presha yake ilikuwa kubwa.
Kupima na nini? Yaani kuna sehemu waliandikisha watoto yatima. Kwa hiyo ndio ikatakiwa watoto wapimwe. Sasa mmoja alikuwa ameenda madarasa. Itabidi nikamchukua sababu sio mbali. Itabidi akachukuliwa apimwe. Yule aliyotuma nikamwambia kaka, nenda kamwambia hayupo. Sasa haiwezekani. Sehemu yenyewe sio mbali. Basi kaenda kuitwa, kaitwa pale. Najifungia ndani. Yaani homa natetemeka. Eti yaani mtoto yuko mzima tu kabisa hivi anafanya anaenda shule, madarasa anaenda, mkubwa ashafika miaka 8 lakini nilikuwa natetemeka mwili. Miaka 8 kama 7. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu alikuja alipopimwa, wote walipimwa watoto wazima. Basi tangu siku hiyo nikawa na amani katika moyo. Maana mtoto nilikuwa nampenda vibaya sana, afu yeye ndo wa kike.
Ingekuumiza zaidi.
Ingeniumiza sana, mpenda yani namna mtoto wangu yani alivyo mzuri vile basi yani nampenda sana mtoto.
Ala, nzuri, habari yako? Salama.
Nipigie basi baada ya dakika 10. Nipigie baada ya dakika 10.